Wadi ya Gando, wagombea ni Halfan Said Salim AAFP kura 5, Said Ali Mbaruk 2237, Juma Kombo Mwalimu Tadea 102, Hemed Hamis Rashid ADC 29, Hamadi Sabakari CCK 27, Mariam Thani Juma CCM 2105, Rashid Hamad Omari Chauma 99, Khadija Abdulatif Salum CUF 27, Helwa Hamis Ali DP 3, Sada Salum Hamis Makini 3, Abdalla Juma Ali NCCR 67, Sharif Al Omar NLD 0. Idadi ya wapiga kura
Samahani, samahani, hatujasikia uzuri ya matokeo.
Haya, idadi ya wapiga kura 7235, jumla ya kura halali 4705, kura zilizoharibika 83, jumla ya kura zote 4788. Kwa matokeo hayo namtangaza ndugu Said Ali Mbaruk wa ACT kuwa mshindi wa ugombea wa kiti cha uwakilishi. Naomba wagombea au mawakala waje waweke saini zao.
Mimi naomba niseme kidogo. Kutokana na wadi ambazo zimetangazwa, matokeo ya kila kituo, tumepiga hesabu kwenye matokeo ya kila kituo. Kwa hiyo kura ni 2000 nimeziandika hapa.
Wadi ya Kinyasini wagombea ni Juma Abdalla Nasor wa ACT kura 942, Omar Said Rashid Ada Tadea wa Ada Tadea 97, Asha Hamis Hamad ADC kura 5, Salhia Salim Khatib CCM 1007. Kwa matokeo hayo namtangaza Salhia Salim Khatib wa CCM kuwa mshindi wa wadi ya Kinyasini. Wadi ya Gando, Juma Amer Salum wa ACT kura 1295, Aladin Omar Aladin wa ADC kura 26, Riziki Muhammad Fadhil CCM 1098, Khalfan Abdul Khalfan Chauma kura 5. Kwa matokeo hayo namtangaza Riziki Muhammad Fadhil wa CCM kuwa mshindi wa wadi ya Gando. Naendelea jimbo la Kojani, naomba wagombea na mawakala wao waje weke saini hapa. Wadi ya Kojani, naomba muje mweke saini. Weke saini. Naam. Wadi ya jimbo la Kojani wagombea ni Mwanaidi Hamadu Rashid, nimalize, wa AAFP kura 13, Hassan Hamad Omar wa ACT 2416, Salma Sanif Ali Ada Tadea 32, Mbaruk Khatib Mbaruk ADC 56, Hafidha Hamad Bakar CCK kura 7, Shame Ali Ali CCM 2629, Alai Muhammad Said Chauma 36, Hamad Omar Masud CUF 166, Muhammad Hamad Alawi DP 12, Khalid Makami Isa NRA 278, Salama Isa Hamad UPDP 52. Idadi ya wapiga kura 9073, jumla ya kura zilizo halali zilizopigwa 5698, kura zilizoharibika 169, jumla ya kura zote 5867. Asanteni.
Kwa matokeo hayo namtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi Shame Ali Ali kwa mshindi wa jimbo la Kojani. Wadi ya Mchanga Mdogo, wagombea ni Hamadi Ali Musa ACT 1306, Warda Nasor Hamad Ada Tadea kura 7, Masudi Bakari Shamte ADC 8, Ali Faki Ali CCM 1416, Hamadi Juma Hamadi Chauma 1, Bakar Malik Masudi CUF 42. Idadi ya wapiga kura 4548, jumla ya kura halali zilizopigwa 2793, kura zilizoharibika 100, jumla ya kura zote 2893. Kwa matokeo hayo namtangaza ndugu Ali Faki Ali wa CCM kuwa mshindi wa wadi ya Mchanga Mdogo.
1852.
Wadi ya Kiuyu, wagombea ni Amina Saidi Bakari ACT kapata kura 1110, Saidi Rashid Saidi Ada Tadea, Ali Salim Ali NRA 14. Idadi ya piga kura 4525, jumla ya kura halali zilizopigwa 2381, kura zilizoharibika 69, jumla ya kura zote 2450. Kwa matokeo hayo namtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi Hassan Hamadi Ali kwa mshindi wa wadi ya Kiuyu.
1200.
Naomba wagombea au mawakala wake waje waweke saini. Aliyepata kura 3554, 554. Wa pili ni Abdalla Omar Mgau wa Tadea alipata kura 17, 12. Watatu ni Mariam Ali Rashid wa CCM alipata kura 1293. Mwingine ni Rahika Saidi Mbaru wa CUF amepata kura 30. Mwingine ni Adil Omar Othman wa DP alipata kura 5. Mwingine ni Salim Mbao Hamad wa NRA kura 27. Shamis Hamad Ali wa NCCR Mageuzi kura 4. Hadia Bakar Hamad wa NLD kura 6. Rahika Abdalla Abdillah wa UMD kura 8. Fatuma Kombo Hamis wa UPDP kura 4. Khadija Omar Ali wa ADC kura 12. Kwa matokeo hayo idadi ya wapiga kura ilikuwa ni 7373, 373. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 4956. Kura zilizoharibika ni 147. Kwa matokeo hayo namtangaza Bwana Mohamed Ali Suleiman wa ACT kwa kupata kura 3554 ambazo ni sawa sawa na asilimia 71.71 wa mshindi wa uchaguzi huu kuwa mwakilishi wa jimbo la Mtambwe.
Naomba mawakala waje tuweke saini zetu, mawakala au wagombea. Ya kura ni 2542. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 1710. Kura zilizoharibika ni 32. Jumla ya kura zote ilikuwa ni 1742. Kwa matokeo hayo ambayo Seif Masud Sheha wa ACT kapata kura 1269 kuwa mshindi wa kiti cha udiwani wa Diapiki. Wagombea ni Suhaila Omar Hamad wa ACT aliyepata kura 2249, Ali Aziz Hamad Tadea 22, Abdalla Mbaru wa ADC kura 21, Kasim Osman Kombo wa Chauma kura 25, Masud Said Nasor wa CCM kura 913, Abu Hamad Haji wa CUF kura 21. Idadi ya wapiga kura ni 4835. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 3278. Kura zilizoharibika ni 98. Jumla ya kura zote ni 3377. Kwa matokeo hayo, Suhaila Omar Hamad wa ACT aliyepata kura 2249 na mtangaza kuwa mshindi wa udiwani wa Dia Mtambwe. 3166, Said Hussein Ali Chauma 47, Madini Abbas Jecha CUF 60, Khatib Jabir Ali NCCR 70, Salma Salim Masudi NLD kura 2, Shakila Abu Tumbe TLP kura 13, Abu Juma kura 13, Ali Juma Hamad UPDP kura 1. Wapiga kura 11.
Tayari.
Asemaje?
Daktari,
Naam.
uchaguzi umekamilika na umeshinda. Sasa wananchi wa jimbo la Mtambwe wategemee nini katika kipindi cha miaka 5 ijayo? Twende.
Nyamaza.
Twende.
Nashukuru kwanza kwa kunialika. Mimi wakati napita kupiga kampeni niliwaahidi wananchi mambo kadhaa katika jimbo langu la Mtambwe, yakiwemo kuwapa mashirikiano ya uanzishaji wa miradi mbalimbali na mambo mengi ambayo tuliyaweka kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mtambwe. Kwa hiyo uchaguzi umemaliza na nimepata ushindi alhamdulillah. Kwa hatua ya awali, hatujajua mbele nini kinafuata, lakini pindi chama changu kikiniruhusu kuenda kuwatetea wananchi, maanake ni kwamba tunaenda katika baraza la wawakilishi kutetea maslahi ya wananchi wa Zanzibar, lakini kutetea maslahi ya watu wa Mtambwe. Nikifahamu kwamba tuna changamoto nyingi ambazo wananchi wa Mtambwe wako nazo na zinabidi zitatuliwe Na sehemu pekee ya kutatua changamoto hii ni kuenda katika Baraza la Wawakilishi ambayo serikali ndipo inapotunga bajeti na kuwekeza fedha kwa ajili ya wananchi hawa. Kwa hiyo ni kwenda kuwatetea wananchi hawa katika Baraza la Wawakilishi kama nilivyofanya katika kipindi cha nyuma, naenda kuendeleza pale ambapo niliishia. Lakini si hilo tu, mimi katika kipindi kilichopita nilikuwa mstari wa mbele kutafuta miradi ambayo itatatua baadhi ya matatizo ya wananchi, ikiwemo uanzishaji. Mfano, nilianzisha kijiji, nilitafuta mradi wa ujenzi wa nyumba za mayatima ambazo tulipata nyumba zaidi ya 22 zipo katika jimbo langu la Mtambwe, ambao ni mradi naweza kusema mmojawapo ambao haujawahi kufanywa kwa Pemba. Na mradi ule si kwamba tunawachukua mayatima na kuwadamp pale, ni mradi ambao mayatima tumetumia approach ya kuwachukua na kuwapa familia, kuwamilikisha nyumba zile. Kwa hiyo naenda kutafuta miradi kama hii ambayo ni ya maendeleo, miradi ambayo itagusa maisha ya wananchi wa maskini, wananchi wetu tulionao katika jimbo la Mtambwe. Lakini ipo miradi mingi ambayo nilipendekeza ambayo nitaenda kuitafuta miradi hii kwa wafadhili. Na bahati nzuri mimi nimetoka katika sekta ya elimu, ni mtu ambaye najua namna ya kutafuta miradi hii. Kwa hiyo naenda kuitumia fursa hiyo ili tuweze kuwasaidia watu wa Mtambwe, lakini pia tuweze kuwasaidia Wazanzibari kiujumla.
Asante dokta.
Shukrani. Asante.
Asante sana.
Asante.
Tukikuhitaji na sisi tutaomba.
Na utawafanyia nini wananchi wa Kojani baada ya uteuzi huo?
Okay, asante. Okay. Asante sana ndugu waandishi. Jina langu naitwa Shaame Ali Ali ambaye ni mwakilishi mteule wa jimbo la Kojani. Kifupi nimepokea kwa furaha kubwa sana, lakini mbele yangu kubwa ni swala la uwajibikaji ili kuweza kuhakikisha kwa Kojani tunaleta ile Kojani ambayo tunaitaka, yani Kojani ya maendeleo, Kojani ambayo naenda zaidi kuweza kutafuta fursa kwa ajili ya kuweza kusaidia vijana, akina mama pamoja na wazee kwa ujumla. Lakini kiufupi nitajitahidi kuweza kupambania zile fursa ndani ya jimbo la Kojani na nje ya jimbo la Kojani. Lakini pia kwa kipekee nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili kuweza kuhakikisha kuwa tunadumisha amani pamoja na utulivu katika nchi yetu. Hilo ndio jambo kubwa zaidi.
Kipaumbele chako ni kipi?
Kipaumbele changu zaidi ni fursa kuhusiana na vijana, kwa sababu tukiangalia kwa tunalo eneo la Chamanangwe kuna viwanda ambavyo vinavyokuja, lakini mimi kama kijana nitakuwa mstari wa mbele ili kuweza kuhakikisha kwa zile fursa tunazipigania na zinawasaidia wazawa ndani ya jimbo la Kojani. Lakini pia kwa kipekee tutakuwa na program kwa kushirikiana na mwenzangu, kakaangu, pacha wangu, ndugu Chande, ili kuweza kuhakikisha kwa tunaleta zile fursa za vocational training ili kuweza kuhakikisha kwa vijana wetu wananufaika zaidi. Tutakuwa na kozi mbalimbali za ujasiriamali kuhusiana na masuala ya kina mama, kuwawezesha vile vikundi ambavyo kwa awamu ya kwanza tumeweza kusaidia zaidi ya watu 100 wamenufaika, na kwa awamu ya pili tunategemea tuwe na wanufaika zaidi ya 500. Kama tunavyoona kabisa kwa ndani ya jimbo letu la Kojani tumepata neema, tuko na wajane wengi, nao pia kwa kipekee tutajitahidi ili kuweza kuhakikisha kwa tunatafuta zile fursa ili kuweza kuhakikisha kwa grupu hili kubwa tunawawezesha kiuchumi ili kuweza kuepukana na ule usalilishaji. Asanteni sana na Mungu atubariki sana.